Kuhusiana na suala hili zima la upungufu unaoshuhudiwa katika shule za umma na hali kadhalika tukiangazia shule hewa ambazo zimekuwa zikipokea ufadhili licha ya kutokuwepo au hata licha ya kufungwa kabisa. Kitio, iwapo unanipata, kazi kwako.
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana. Niko hapa mjini Lodwar na tetesi ama walimu wanasema kwamba huenda shule zikafungwa pengine kuanzia wiki hii ama wiki ijayo kutokana na ukosefu wa fedha za kuweza kuendesha shughuli za shule pale shule mbalimbali nchini. Lakini wakazi wa kaunti hii wanasema nini kuhusiana na swala hili? Wacha tuzungumze na wao wakaweze kutoa maoni yao kuhusiana na swala nzima.
Mimi kwa majina ni Thomas Sinyeni. Kwa mambo ya elimu, sijui hatuelewi mambo ya hii serikali, kwa sababu kila siku mambo ya elimu inakwanga na shida sana. Juzi nimeona hata mambo ya loan ya watoto wa university serikali ametoa. Sasa sijui watoto ya maskini watasomaje? Yeah? Ama hapa Turkana kama shule hakuna pesa na watoto wa Turkana wanategemea chakula ya shule. Sasa hiyo inaonekana sasa watoto wetu wataenda kusoma kwa sababu kama kuna mali iko maskini hapa na hapa kwetu Turkana, kwa sababu sisi hatulimi, tunategemea mfuko, na saa hii tuko na janga kali hapa Turkana, watu wameanza kuhama, na bila saa hii iko njaa katika Turkana hii. Hata ile mahindi kidogo ile ilikuwa serikali ya Moi ilikuwa inapeanga wa Turkana hii ya kupitia kwa machifu, siku hizi hakuna. Sasa watu wetu wanaumia. Sasa kama sasa shule mwenye tena watoto wanategemea, hati hakuna chakula, hakuna pesa. Sasa hiyo inaonekana hii serikali hii ni serikali ya shida.
Kulingana na vile tunaona mambo ya education inaendelea hapa, haswa sana hapa kwa hii kaunti yetu ya Turkana, tunaona haitufurahishi, sababu kufikia sasa tumeambiwa shule itafungwa either this week ama next week, na sisi kama wazazi hatuoni kama hiyo jambo inatuhusunisha sana kama wazazi na activist Turkana County, sababu hii town yetu tuko na high crime rate, so tukiongezea wanafunzi hapa kumaanisha wanafunzi wengi wataingia kuvuta bangi na kunywa pombe. So tunaomba serikali, hii kaunti yetu ya Turkana shule mingi inategemea ile feeding program, na kwa sasa hakuna chakula kwa mashule. Kwa sasa ile capitation inakuja kwa mashule hakuna. So naangalia serikali imetoa 87 shillings per learner. So hiyo 87 shillings itasaidia kurun shule. Wale staffs ambaye subordinate staff mpaka saizi wanadai mashule. So hakuna activities inaendelea kwa mashule kwa sasa. Kuna shule mingi wangefaa kupeleka wanafunzi kwa michezo, wamesalia pale shuleni sababu pesa za activities pia hazijaingia. So ningependa hii serikali ya Ruto, ya William Ruto, wajaribu kuintervene kwa hii mambo ya education, sababu wanafunzi wengi wako na talent na wanafaa kuexpose talent yao kupitia kwa education pale. So naomba hiyo pesa ya education, hiyo capitation na pesa ya activities ziletwe kwa shule so that my headmaster waweze kurun program ya shule vizuri.
Nimeshindwa sana, Ministry ya Education iko na manufaa gani katika bajeti ya Kenya? For example, kwa saizi si tunaambiwa shule walimu wanalalamika sana na shule inaweza fungwa this week ama next week. Ninashangaa sana kama mama, kama mzazi, shule ikifungwa this week ama next week itakuwaje? Imagine sekta ya elimu, sijui ni pesa hawana, sijui ni mipango gani hawana, hatuelewi kabisa. Chakula hakuna shuleni, mumepea walimu kazi ngumu sana. Hakuna vile mwalimu ataweza kusaidia watoto bila watoto kukula. Lazima watoto wawe na chakula, na hata watoto ndio wasome, lazima wao wamekula ndio wasome, ndio wakae darasani waweze kusoma. So tunashangaa sana kama kaunti ya Turkana, shule zikifungwa kwa saa hii, ndio watoto wetu tunazidi kuwasaidia kama serikali ama ndio watoto wetu tunazidi kuwapoteza? Kwa sababu watoto wengi watakuja kulingana na uchumi ya saa hii, kulingana na Turkana vile iko njaa nyingi, na wakati watoto wetu wako shuleni, sisi tunafurahia wako shuleni, na hiyo mahindi ambayo huwa wanachemshiwa shuleni inawasaidia kufanya wakae na wapende masomo. Saizi wakikuja nyumbani, watakuja na waingie town na wawe wezi, wawe machokora.
Tafadhali serikali, tunaomba utusaidie sana, chakula ifike shuleni kwa hizi wiki 2. Watoto wetu shule isifungwe kama nyakati za kitambo, shule zilikuwa zinafungwa mwezi wa 8. Mambo ya saizi shule ifungwe mpaka mwezi wa 9. Hao watoto wengi wao hawatarudi shule mwezi wa 9 shule zikifunguliwa, wasichana watapata mimba. So serikali, mnatupotezea watoto ama mnataka kusaidia watoto wetu? Nalalamika kama mzazi, tafadhali sekta ya elimu, waziri wa elimu, tafadhali, hatuoni ile kazi unafanya hapo. Kama ni kulala unalala, na kama kazi inakushinda wewe toka, mwingine apewe hiyo nafasi aweze kuenda kuuliza mheshimiwa president.
Bila shaka ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Turkana jinsi wanavyosema kuhusiana na swala zima la ukosefu wa fedha katika shule mbalimbali, swala ambalo limesababisha walimu kusema kwamba huenda wakafunga shule na wanafunzi kurejea nyumbani. Kutoka kaunti ya Turkana hapa mjini Lodwar, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Andrine Kilemi.
Naam, asante sana Kitio Mika, bila shaka kwa kuzungumza na wadau hapo katika kaunti ya Turkana, wadau wa elimu.